Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Kajala.
Kajala Masanja.
Kajala Masanja bwana anazidi kuandika jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram na zinapata comments za watu nyingi sana.
Okay.
Na ndio maana sasa unakuta watu wengi hawawezi wakampoteza Kajala vichwani mwao kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi anakuwa anaandika caption ambazo zile captions zinakuwa watu wengi wanazitafasiri kwamba hii mbona kama inamlenga mtu fulani hii.
Okay.
Kwa unakuta wanamfuatilia kiasi kwamba hawezi kupotea kwa sasa hivi kutokana na caption zake.
Kabisa. Lakini pia je, ikifikia kwa sababu unajikuta kama hizo caption zake anaandika kwa ajili ya mtu fulani, alafu yule mtu yuko anakuwa don't care, hajali chochote. Hata unajua sometimes unapoandika jumbe fulani unatarajia ujibiwe ili ndio uongeze zaidi za hasira zingine. Sasa kwa mfano labda mwamba anaonekana yupo kimya, yuko busy na mambo yake, yani alafu unakuwa unaandika caption, itafikia tu atachoka labda sema sasa kama vile nakuandika caption zinamlenga mshikaji, lakini yeye mshikaji hata aonyeshe hata kurespond, aonyeshe hata kuchukia, yani lazima ujisikie vibaya, sema ah, na mimi nipige chini.
Wewe andika tu.
Na akipiga chini ndo kwanza anakuwa amejitoa kwenye mchezo, yani maana yake kurudi tena uwanjani tutasubiri tena afanye tukio kubwa sana.
Bwana, kitu ambacho Kajala bwana kuweza kukiandika tunaweza kusema kwamba ni kama vile anajutia.
Okay.
Ni kama vile anajutia kuona tamaa zake zilimshinda. Tamaa zake zilimshinda. Akajikuta ameingia katika mahusiano na Harmonize. Kwa hiyo unaweza kukuta labda kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsitisha kwamba bwana usiingie huko, lakini kutokana na tamaa labda za kifedha au tamaa za mimi labda nikiwa na huyu labda nitapata kitu fulani au tamaa kitu fulani vyovyote vile, lakini anajutia tamaa zake kumshinda.
Sawa. Nataka yule nitaongeza umaarufu. Okay. Kumponda,
Sasa ameweza kuandika huu ujumbe kwamba hasara kubwa
sawa.
katika maisha yako ni kuacha tamaa ishinde maisha yako, ikutawale.
Unairuhusu tamaa ikutawale. Kwa maana yake tamaa unaiweka mbele, mauti nyuma.
Tamaa unaiweka mbele, mauti nyuma. Sasa hapa hivi akaja akasema kwamba unajifanya mzungu. Huyu ni mtu sasa ana comment, unajifanya mzungu. Anasema si wewe unaandika Kiswahili unakijua, lakini unachokiandika au unaandika andika tu.
Watu wana mambo.
Kwa sasa kwamba mzungu msukumo ulishaonea wapi? Kwa sasa kwamba hebu acha ukorofi bwana. Kwa sasa kwamba tena anaandika hajui maana jamani. Mwingine anasema kwamba tujikumbushe maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema katika vitabu vyake vitakatifu, tazama katika ukurasa wetu kwamba hutojutia. Okay, huyu ni
Anakumbusha
anasema ukienda kwenye page yake basi inaweza kwamba ndo kawaida ya watu ambao wanadanga.
kwenye peji za
Anasema kwamba anaweza kukwambia anatokea Nairobi, kumbe anaishi huko Mbagala. Mwingine anasema kwamba acha kutukana mtu ambaye hakufahamu, hufaidiki na chochote, sana sana unajibebea dhambi bure. Kwani wewe kwamba kwani wewe una uhakika gani? Kwamba kwani wewe una uhakika gani? Jamani, hapa maandiko kidogo mambo ya wazazi nakuwa tena sio poa. Mwingine anasema kwamba yani watu wanapenda kizungu halafu hawakijui, ukiwasikia wanavyoongea sasa mpaka aibu. Wakati wa mapenzi na Harmonize tulikuwa tunaongeleshana kizungu tu. Mwingine anasema kwamba sema we Kiingereza hujui na unataka kuelewa kilichosemwa. Kwa sababu kwamba mnaoposti shobo dunia, kwamba mnaoposti shobo dunia hii si yenu. Kama hujapendezwa kaa kimya, si lazima comment jamani. Huyu hapa anasema kwamba sawa sawa, wabongo wana shida sana isee. Huwezi comment kwamba huwezi kucomment bila kwamba huwezi kucomment sio kumshambulia mtu. Okay.
Kama huwezi pita bila comment.
Mwingine anasema kwamba KAJALA umeona memes ya Simba lakini eti anasema Wagalu kwamba Mugalu apewa Paula pamoja na wewe then kesi itaendelea baadaye.
Mugalu. Mugalu huyo ni mchezaji wa Simba huyo.
Eti Mugalu apewa Paula pamoja na wewe. Sasa kwamba anasema kwamba Big Mama with Brain tunakupenda mno. Huyu hapa anasema kwamba wewe ni bonge la mama.
Bonge la mama la mama.
Huyu anasema kwamba jamani mpumzisheni bwana. Kwa sababu kwamba da hafai kupumzika huyu.
Anasema katufedhehesha sana sisi wa mama. Mwingine anasema kwamba ana ubrain gani huyo? Hovyo tu, mtu mzima hovyo. Mwingine anasema kwamba kwani kafanyaje jamani? Wanasema kwamba fish brain.
Sasa Kajala hapo bado kumbe bado ana wakati mgumu sana. Kwa sababu nilikuwa nahisi comment labda zitapungua za kumwandama, lakini ndo zinaonekana kama bado, yani watu bado wana hasira na yeye.
Bado zipo nyingi. Mwingine anasema kwamba beauty mami, tunakupenda mno. Kwa sababu kwamba mke wangu mimi. Kwa sababu kwamba Mama Konde tunakupenda. Kwa sababu kwamba nice, kwa sababu kwamba cute baby, kwa sababu kwamba mwache kwamba anasema kwamba usimwache mtoto wako awe ni mtu wa mitandaoni please. Lakini sasa hivi kashapumzika.
Mweke mbali. Asije kapumzika. Sasa mama kama mambo ndo bado yako hivi sasa inabidi naye kidogo aache kwanza. Yaani aache.
Alisema nini? Yeye mama anafungulia comment, lakini na hana, na anavyoonekana ni kwamba hana muda hata wa kusoma comment.
Okay.
So anaga hata mastaa wenzake wanakuja ku comment lakini hawajibu.
Huwa wajibu. Sio kama tu anaziona.
Inawezekana labda anasomaga kichache alafu anaachana nazo.
So, wanakutaga wanasoma. Unajua kwenye post lazima kidogo zile comment, somebody commented on you, ukishawasha tu data sema fanya comment kwenye page yako, fanya comment kwa hiyo kuanza unasema wanasemaje, unapita pia hata mtoto wanalalamika, sema da haya fresh, endelee kulalamika, ipo siku mtazoea.
Kuna wengine hata hawasomi.
Yaani kama yeye ana option mbili za kusolve haya mambo. Either aache kuposti au aendelee kuposti watu wamzoee, afu wataacha wenyewe kuwa wanamshambulia.
Au afungie comment.
Aposti mara kwa mara. Akifungia comments ndo itakuwa tena kama ya Paula sasa. Akija kufungua itakuwa ndo moto. Yaani kama vile umefungulia umezuia watu. Sasa usikuja kuwafungulia, itakuwa ni hatari. Hiyo ni mtu mzima hawezi akafungia comment. Anaogopa nini yani? Matusi ya watu kwamba ataniua, hamnawezi. Hilo ataendelea kufanya tu hivyo hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba mtu mzima hovyo, kwa sababu kwamba anasemaje, nakupenda mno, kwa sababu kwamba mamake na Paula, kwa sababu kwamba Frida kama Kajala, kwa sababu kwamba umedamshi sana Frida. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje, maisha yako yanaweza kuwa yasiyo nyoka kabisa. Barabara zako za maisha ni tope na maji mengi. Chombo chako cha matumaini hukioni, kwamba hakioni kesho, maana unaweza kukwama muda wowote na kulala polini kwenye tope pasipo na hata msaada. Anasema kiza kinene kimetanda, niruhusu nikupe tumaini kwamba ndani yuko aliyekuumba na ameweka ndani yako uwezo zaidi ya turbo. Unaweza kwamba uwezo wa kustahimili maji, matope na mashimo makubwa. Usihofu, safari yako itafika salama. Mtazame yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako. Ameahidi kukufikisha kwa mafunzo, kwamba ameahidi kutufikisha kwa mafunzo ya biashara. Tuma neno itambue thamani yako kwenda WhatsApp hiyo hapo hivi. Akaweka namba. Okay, nimependa sana.
Biashara.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.